Namna ya kipekee nimefurahi msanii wetu nguli Diamond Platnumz, ambapo amenipa fursa ya kukaa naye kunieleza mengi, ushauri wake katika kuboresha sekta ya muziki, lakini vile vile sekta ya sanaa na bila ya kusahau sekta ya habari. Amenipa ushauri mzuri sana, kwa kusema ukweli na kushukuru sana. Katika mambo ambayo tumeyagusia upande wa sanaa ya muziki na hata sanaa zingine kama cinemas na nini, amenishauri kitu kimoja kikubwa ambacho kama serikali cha kwenda kufanyia kazi, na mimi nataka nikuhakikishie takwenda kuzungumza na waziri wangu na management nzima ya wizara juu ya mawazo haya. La kwanza ni kulinda uwekezaji, kulinda uwekezaji katika eneo la tasnia ya sanaa, ili tuweze kupata uwekezaji zaidi na watu wengi waweze kuweka hela ya kutosha. Ni vizuri waone sheria, kanuni zetu zinawalinda wawekezaji, ili kusudi yule msanii ambaye ataibuliwa kipaji chake kikalelewa kikakuzwa na akafanikiwa, ni hii ni hatua ndefu na ni hatua kubwa, basi pale pia vile vile yule mwekezaji apate kuona ulinzi wa ule uwekezaji wake. Hili ni wazo la kwanza, lakini pia vile vile hapo imeenda sambamba na wale wanaoitwa wazalishaji, producers. Kwa mfano mtu mwingine ana biti zake, sheria pia vile vile zimlinde. Lakini vile vile akaenda mbele akanishauri juu ya wasambazaji wa kazi za sanaa, kwamba katika wasambazaji wa kazi za sanaa wako wasambazaji feki na wako wasambazaji ambao wanafuata taratibu zote, wanalipa kodi za serikali sawasawa, mapato ya wasanii wetu yanapatikana sawasawa, lakini kuna wengine ambao wao kazi yao ni kupita njia ya mkato na wanawarudisha nyuma sana. Kwa hivyo haya mawazo makubwa matatu katika mkutano wetu ya leo yamepatikana.